Muhammadan Rasulullah.
Welcome back, ladies and gentlemen, and thank you very much, guys, for your greatest support. Now, fellow Kenyans, there is a statement here that I've always said, and I'll keep on saying it, more so to those people that really think that politicians cares about them. I normally say that no politician cares about you. When you die or maybe when you're injured, what they can do, the best thing that they can do is to take you to the hospital maybe and pay your bills. After paying your medical bill, and then they leave you there. They'll continue their lives. They don't care about what will happen next, your family or anything. So my question has been this: why then should you die because of a politician? This is what normally happens. Politician A with politician B, for instance, let me just give an example with the politician that I know that have got goons because they've been exposed. And every politician have goons. We can't deny that, except one person that I've never seen, maybe sijaisikia akiwa na goons, that is Edwin Sifuna. These other people, kila mtu anakuwa Babu Owino ako na wake, Jalango ako na wake. So let me give an example with Babu Owino and Jalango. Jalango has goons and Babu Owino has goons. And then this thing happens this way that kuna mkutano mahali where these two leaders are meeting. Now, when they are meeting, automatically they'll be accompanied by their goons or by the people that support them. In that process, you realize that goons wa Babu Owino na goons wa Jalango will clash. Itasemekana kwamba Jalango na Babu Owino wamepigana, ila hali wao wenyewe waliingia kwa magari wakaenda, goons wao wakabaki. Let's go to Mombasa and talk about Likoni. That is Likoni constituency that is being led by this woman by the name Mishi Mboko. Mishi Mboko has been a vocal woman in ODM, supporting ODM in Mombasa region, occupying Likoni, and of course, nobody has ever dared to try maybe and vie for that position since she started vying using ODM. And this is why I normally say that sometimes we make mistakes. Now, the mistake that we people that do the elections do is we like electing people who are noisemakers. You just know that there is nothing constructive that this person can do, or there is nothing constructive that this person is going to do, but what you're doing is that you're supporting this person despite him or her not doing anything constructive in the constituency or in the county. You can't tell me that we are going to elect Sakaja. What has he done in Nairobi County? Nairobi has just remained the same. What has happened? Kumekuwa na mabadiliko moja mbili tatu, lakini not as per the expectations of people that elected him. There was a gunshot in Likoni, and it happened that the people that were fighting are people that are goons of Mishi Mboko, were fighting people who are against MP Mishi Mboko.
Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Siogopi kufa mimi. Mimi siogopi kufa. Ni msaada manusura. Ni msaada manusura. Mimi
Sawa sawa.
Ukileta siasa yako mbaya hapa, tutapambana hapa. Tutapambana, mimi na watu wote tutapambana. Tutapambana tena, tutapambana sana. Na mwalimu, siku nyingine utafanya heshima kualika watu ambao wanakuja kuharibu mkutano. Tumekuwa kwa Mwangala several times. Anakuwa na fujo. Leo mnaleta huyo kikonyozi, anakuja
Like wewe ni MP uko na watu wako, alafu sisi wenyewe tunapinga. So what happens is unatuma watu wako wanakuja wanaanza kutupiga. The gunshots, and I think some 2-3 people were injured in that process. I don't know how it's going to be, and I don't know how it's going to look when now the time of the election will come, because the renowned journalist, Citizen TV journalist and presenter, that is, her name is Mwanahamisi Hamadi, is eyeing also for that position.
Eh? Kwa nini upite ukipiga piga kelele? Eh? Heshima inapungua pia. Zungumza na yale maneno ambayo unajua yatakupatia manufaa. Fanya vitu ambavyo vitaonyesha. Usipige kelele sana ukaona kwamba kupiga kelele ndio kujulikana. Itafika time utakumbuka shuka wakati kumefanyaje? Ndio sasa wengine wanakumbuka shuka wakati kumekucha, lakini tunawaambia nini? Too late. Likoni lazima ikombolewe na tutaikomboa sisi wenyewe itakapofika 2027. Wangapi wanasema Likoni ikombolewe? Wangapi wanasema Likoni ikombolewe? Kina mama, najua mumechoka, lakini mnataka Likoni ikombolewe, na nawaambia Likoni itakombolewa na haitakombolewa na mtu wa shida za familia. Mama ndio anajua matatizo ya watu. Lakini tuwaomba jamani, tupeni nafasi, tupeni nafasi, manake twawajua. Mnamwona hapa rafiki yangu amekuja akasema kila atakayesimama nipe huyu basi, niongezee huyu, ndio ismu yenu na mmeruhusiwa hadi wanne, lakini mama wake ni nani? Mmoja. Akiwa na yule mmoja, hata akizaa na huyu na huyu na huyu, lakini mwisho atabakia na nani? Na mmoja. Ninachojaribu kusema ni kwamba mama ndio anashikilia jamii. Kwa hivyo kina mama, ndugu zangu, vijana, msidanganywe mkaambiwa kwamba ati wanawake hatuwezi. Wanawake tunaweza, na wanawake ndiyo sisi. Wanawake tunaweza, hatuwezi? Ndiyo maana yake. Sasa nasema itakapofika siku, leo hatupigi siasa, tunadokeza dokeza kidogo tu, maanake ni shughuli ya mama Zamzam, hatutaki kumharibia, na najua kina mama zangu mmechoka, vijana pia, leo ni siku ya weekend, mnataka kwenda kufanya mambo yenu, lakini nawaambia tutamaliza na nikimalizia, kesho ni siku ya Mother's Day, sio? Happy Mother's Day kwa mama wote. Kila mama anataka aseme mimi najiamini, mimi najipenda, mimi natosha. Na kwa sababu ya hiyo najua leo hii kutapatiwa cheki katika vikundi 17 kama sijakosea, mama Zamzam, sio?
And according to her, she's saying that Mishi Mboko is a noisemaker who makes noise, who is barking like a dog, but there is nothing constructive that she has done to the people of Likoni. Now, this is my take. We've seen a lot of journalists and presenters, especially from Citizen TV, who wants to vie for these positions. We know Trevor Ombija wants to vie for the Member of Parliament of Nyakach. We have got Lulu Hassan. I don't know which position she wants, but she's also eyeing for a certain position. I think it's if not a member of parliament, then it's a women rep. And now we have got Hamisi Hamadi. This is my take, and I can say this with a very humble heart, and I mean well, that these people should just remain to be journalists. Let them not engage themselves into politics or maybe vying for the position they want to be members, they want to be leaders, because they might be surprised, they might be frustrated. With this, we've seen this thing happening. People who maybe thought that now they're being loved, but they are being watched by the people, and then they entered into politics, and then at the end of the day, they realized that it was just hype from the people. You understand? So I don't know how they are going to do it. I don't know whether they'll manage to do it, but my point of view is this. Let these people remain to be presenters, to be journalists. Because at the end of the day, politics is normally a dirty game. Now, if politics is a dirty game, you want to engage into politics. Now, somebody like Mishi Mboko, I've told you, That she's one of the women that are normally ready to do anything to protect their positions. They can even fight you, they can even kill you. As long as they're normally interested in protecting their positions. They don't care about what you're going to feel or what is going to happen to you. And there's a time that you had Mishi Mboko talking about the issue of Kikuyus declaring that there is nobody, that they don't want anybody to become a president except them. So she was fighting Kikuyus, and I asked a question that when you're fighting Kikuyus, that oh, Kikuyus said that there is no one who will become a president if not one of them. So what about these people that are being vying for the positions? Like Raila was almost there, and then it failed simply because his people failed to vote for him. So where did Kikuyu come in? Where did Kikuyus come in there? Kikuyus came out and voted, and also everybody was allowed to vote. So this issue of blaming tribes, blaming people that, you know, they've done this, they've done this, they're the ones, it should stop. At the end of the day, everybody has a chance to maybe to vie. Now, if you know very well that you are denying other people chances to vie in your place, then you should just say like Mama Samia Suluhu, just do it like Mama Samia Suluhu and say that mimi sitaki mtu yote akuja aanze kuwania kiti hapa na mimi, and nobody will come. So you see, at the end of the day, wanasiasa ni wale wale tu. Anakuambiaga that wanasiasa ni wale wale tu. I really pity these people that normally fight for politicians. I really pity these goons that are normally being paid 200 shillings, 100 shillings, 50 shillings to fight other people.
Ndio sababu wamekaa kila saa wanapanga formula. Oh, wacha tuweke sijui yule Mr. Fix ndio akuwe president. Wanasema haezi Ruto. Oh, tumweke yule wa kutoka kule Ukambani ambaye amekaa kwa utawala miaka nenda miaka rudi. Hakuna ministry ambayo hakukaa, lakini tuulize alileta nini pwani wakati huo? Hata akiwa makamo wa rais katika Jamhuri ya Kenya alikuja ataka tujengea skuli hapa Mwanamwinga, anga akaleta kijibarabara huku Kilifi. Ah, jamani msituletee, kwani si hatuna macho? Huyu Gideon Mung'aro nimemsikia akitaja miradi ambayo ataileta ya maji na hospitali hapa. Nikamsikia Paul Katana, nilikuja mwenyewe aliniita kwa shule ya Paul Katana Secondary School. Kuna ile Kinarani ambayo inaendelea. Kuna basi alipeleka kule kwa ile shule nyingine hapa hapa katika Kaloleni. Jamani, jamani, chanda chema huvishwa nini? Sisi tunataka kuwaambia wale vidudu watu, pwani tumeamka. Juzi na jana tulikuwa tumegawanyika mapande mawili. Tulikuwa tunamuona Kingi kule, Mvurya kule na kina Owen Baya wako upande wa UDA. Sisi na kina Joho tukawa upande uno na kina Amina Mnyazi, kina Mama Gertrude Mbeyu, Mung'aro tukawa upande wa ODM. Sasa hivi nguvu kasi mbili zimeshikana, watatoboa kweli? Watatoboa kweli?
You're fighting your brother, you're fighting your sister, you're going to kill somebody who was maybe was supposed to help you in future, simply because a politician that you're supporting or a politician that you are working with is against that person. And then now you bring the enmity, like an enemy of my enemy is my enemy. How can you make an enemy of your enemy to be your enemy, yet you don't know why he became the enemy of your enemy? Let us reason. Let us reason. Yes, it happens in one way, in some scenarios, but not all scenarios. It happens in some places, but not all places. We should not really try as much as we can, or maybe we should not be giving this thing a chance, so maybe to rule us. You understand? At the end of the day, fellow Kenyans, we all have to understand that leaders are leaders. They will never change. You'll try to make them change, they won't change. They will not change. They will only be talking about their own, like politicians are people who are normally self-centered, and you can't change them from that. You get it? You can't really change them from that. So I don't know what you think concerning this issue of Mwanahamisi Hamadi wanting to vie for this position of MP Likoni, kicking Mishi Mboko away or out, because also Mishi Mboko thinks that ametosha mboga na hamna mtu yote ambaye anaweza kumtoa kwenye hicho kiti.
Because unaona jinsi vitu ambazo wanafanya, wanapiga watu na bakora, wanapiga watu na bunduki kwa sababu wanajua ya kwamba wao ndio wako na nguvu na hamna mtu yote ambaye anaweza kaondoa ama anaweza kachukua ushukani kama sio wao. Kama si wao, basi bila shaka hakuna mtu mwingine. They want it to be them, them and them alone. Let me know what you think in the comment section. Please let us meet in the next video if it's possible. That has just been my opinion and my thought. You also tell me where you're watching this video from.